Ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Serikali sasa imebuni sekretarieti ya kumpigia kampeni kinara wa Azimio na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga kwa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Bara Afrika. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, ambaye alikutana na Raila Odinga kwenye ofisi yake, amedokeza kuwa serikali sasa inachukua wajibu wa kuhakikisha Kenya inatoa ushindi licha ya ushindani mkubwa kutoka mataifa mengine kutoka mashariki ya bara Afrika. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Msukumo wa Kenya kutoa nafasi ya wenyekiti wa tume ya Umoja wa Bara Afrika umeshika kasi. Serikali sasa ikianzisha rasmi mchakato wa kumpigia debe Raila Odinga kwa kubuni kikosi cha kubuni mikakati ya kampeni.
The Secretariat will prepare all the briefs for use by the candidate, develop campaign materials, including digital presence, and prepare for the public debate to be broadcast live to African citizens. This will take place 6 months before the election date.
I have been very encouraged by the number of senior government officials offering to be part of this journey out of an understanding that we are in this as Kenya and not as partisan political parties.
Raila Odinga amekuwa akiendeleza kampeni kivyake sawia na upande wa serikali kupitia Rais William Ruto na Wizara ya Masuala ya Kigeni. Hatua hii sasa ikileta pamoja pande zote mbili na serikali kuchukua usukani hata kwenye ufadhili wa shughuli hiyo.
The campaign involves outreach programs to capitals of AU member states, briefing of Kenya missions abroad, and engagements with diplomatic corps in Nairobi.
Raila Odinga kwenye azimio yake ya kutoa nafasi hiyo anatumai kuleta mageuzi kwenye wadhifa huo wa uongozi barani, mojawapo ikiwa kuondoa hitaji la visa baina ya mataifa ya bara Afrika.
Why can you not have one African visa? It can be done. We can connect the whole of this continent. And that's why I've been talking of the story of African lion. That the African lion must wake up now and claim the 21st century as the African century.
Kenya imekuwa ikishinikiza na kurai Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwafikia kumuunga mkono mgombea mmoja ambaye ni Raila Odinga. Hata hivyo, Somalia imekataa kauli hiyo na kumwasilisha Fauzia Yusuf Adam kama mgombea wao, sawia na Djibouti kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki ambayo imempendekeza waziri wao wa masuala ya kigeni Mohamud Ali Yusuf. Taifa la Ushelisheli nalo linampigia upatu aliyekuwa naibu wa rais Vincent Meriton, hali ambayo inaibua ushindani mkubwa sasa.
The strategy is in place, and we shall be looking at all the challenges and opportunities as we go along. And I think I should also tell you that subsequent to this, I think the lady had asked, I want to emphasize that our president has also made several strides in talking to his counterparts across Africa. And all that, I'm sure, will count for something.
Kufikia sasa, Kenya imepigwa jeki na marais 9 ambao wamekata kauli ya kumuunga mkono Raila Odinga. Watano kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, Ghana, Afrika Kusini, Zimbabwe na DRC. Wagombea wana hadi tarehe 6 mwezi Agosti kuwasilisha maombi yao kwenye maandalizi ya uchaguzi ambao utafanyika mwezi Februari mwaka ujao. Jeff Kirui, KTN News.
Tunamtakia kila laheri. Miezi miwili.